Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Egemea Sheikh. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin shajaratul asli nuraniya wa lam'atil qabdati rahmaniya wa afdali khaliqatil insani wa ashrafi suratil jismaniya wa ma'dinil asrari rabbaniya wa khazainil ulumil istifaiya sahibil qabdati al-asliya wal bahjati saniya والرتبة العلية من درجة النبيون تحت لوائه قوم هو إليه. وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت ومت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. وبالسند المتصل إلى الإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله تعالى ودام النفع بهما وبعلومهما الشريفة في الدارين آمين رضي الله عنكم آمين. وقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Tukianza na aya ya 61, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Ali Imran, faman hajaka, basi mwenye kujadiliana na wewe akakupinga, minan nasara, katika wanasara. Maana yake walikuja wanasara kutoka Najran, fihi, katika habari ya Nabii Isa, min ba'di ma jaaka min alilmi, baada ya wewe kukufikia elimu, biamrihi, kwa jambo lake, faqul, basi waambie. Maana wanapinga Qur'ani, wanapinga na habari ya Nabii Isa iliyotajwa ndani ya Qur'ani. Faqul, waambie wewe ya Rasulullah, lahum, kuambia wao, taalau, njoni, nad'u abnaana, tuwaite watoto wetu wa kiume, wa abnaakum, na watoto wenu, wa nisaana, na watoto wetu wa kike, wa nisaakum, na watoto wenu pia, wa anfusana, na sisi wenyewe, wa anfusakum, fanajmauhum, kisha tuwakusanye pamoja, thumma nabtahil, kisha tunyenyekee kwa Mwenyezi Mungu kwa kuomba katika dua, fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin, basi tujalie laana ya Mwenyezi Mungu iwafikie wenye kusema uongo. Hayo tukiyafanya biannakula, kwa kusema Allahumma, ewe Mola wa haki, il'anil kadhiba, mlani mwongo, fi shani Isa, katika jambo la Mtume Isa. Waqad daa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita wafda Najran, msafara uliokuja kutoka Najran, lidhalika, kwa hilo, lamma hajuhu, walipompinga na kujadiliana naye, faqalu, wakasema, hatta nandhura fi amrina, Tuache tuchunguze katika jambo letu hili. Thumma naatiyaka, kisha tutakujia. Faqala, akasema dhau ra'yin ra'yihim, yani dhau ra'yin minhum, akasema waliokuwa na busara kati yao. Lakad araftum, anawaambia wenyewe kwa wenyewe wale msafara na jirani manaswara wale, laqad araftum, wallahi hakika, ile lamu utiatu lilqasam, mmejua nubuwatahu, utume wake kwamba umetajwa ndani ya Taurati na Injili, wa innahu, na kuwa yeye ma bi ahli qaumin nabiyan, hawezi kuwa katika watu katika mtume akaomba dua illa halaku, ila wale wanaompinga huangamia. Fawadauhu, basi nendeni mkamwage, mwambie bwana sinaondoka bwana. Fawadauhu rajula wansarafu, na wakaondoka. Faatauhu, wakamjia tena siku ya pili. Wakad kharaja wa ma'ahu al-Hasan wal-Husain, na hali ya kuwa mtume ametoka akiwa na Hasan na Hussein wajukuu zake mtume sallallahu alaihi wasallam, wa Fatima, na alikuja na Fatima, wa Ali na Sayyidina Ali. Waqala lahum, kisha akawaambia, ndo tayari mimi nishawaleta watoto wangu. Wa idha da'autu faaminu, nikiomba dua mimi itikieni amin. Faabau, jamaa wakakataa, sema hapana, tutaangamia. Maana wanajua wao kwamba huyu ni mtume wa kweli, lakini wanaamua tu kumpinga. Faabau yulainu, wakakataa kusoma hiyo dua ya laana. Wasalahuhu, na wakataka sulhu kwa mtume ala aljizya, kwamba wao wako tayari watatoa kodi. Rawahu Abu Naim. Wa an Ibn Abbas, na imepokewa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal law kharaja alladhina yubahiluna, lau kama wangetoka wale wanaofanya ibtihal, wanaofanya dua hiyo, la rajau, basi wangerejea kwao, la yajiduna mala wala ahla, wasingekuta mali wala watu wao wa nyumbani, wote wamekufilia mbali na mali imeyeyuka. Waruya, na imepokewa pia, lau kharaju lahtaraqu, lau kama ungetoka wakakubali kufanya dua hiyo mbele ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wangeungua. Ili jambo likifanyika zamani, inatolewa qurbanan. Qurban mara nyingi inakuwa ni mbuzi au kondoo, au wakati wakirudi vita, vile vitu walivyovipata vyote vile, basi mtume wao huomba dua, ukateremka moto ukaunguza vitu vyote vile. Sasa jamaa wanajua habari hiyo kwamba huyu ni mtume mkweli, huyu sio mtume mwongo. Tukimwachia akituombea huyu tutaungua sisi. Wakakacha tena wakasema basi bwana, sisi tunarudi kwetu, tumesalimu amri. Inna hadha, hapana shaka haya unayohadithiwa wewe, la huwa alqasasul haqq, Ni visa vya haki, sio pauko na pakawa. Alladhi, haki ambayo la shaka fihi, hakuna shaka ndani yake. Tena wama min ilahi, na hakuna mola yoyote aabudiwaye kwa haki illa Allah, isipokuwa Allah. Wa inna Allaha, na hapana shaka Allah, la huwa al-azizu, ndiye mwenye kushinda, fi mulkihi, katika ufalme wake, alhakimu, ndiye mwenye na hikma ya kupanga kila kitu mahali pake, fi sun'ihi, katika kuumba kwake. Mara nyingi huwa tunapiga mfano mdogo, watu wanaelewa haraka kwamba Mwenyezi Mungu ndio hakimu, kila kitu anakiweka ndipo. Unasemaje kama ipua ingeelekea juu? Vumbi lote lingeingia ndani ya pua, mvua ingeingia ndani ya pua, jua lingepiga ndani ya pua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana hikma ya kuitengeneza pua namna hii, kisha ikaelekea chini. Na haya macho ameyawekea vizuizi vitatu. Kwanza, hii inaitwa hijab au inaitwa hajib. Hajib maana yake yenye kuzuia shuau shamsi, inazuia miale ya jua isipige kwenye mboni. Kisha kuna hili nyama hili Kiswahili wanaliita majiko pesa. Alafu kuna hizi nywele hizi zinaitwa kope, zote zinafanya kazi kuhifadhi jicho. Kisha jicho kalifanya liwe ndani na kipande hiki hapa hiki kitoke nje kuhifadhi jicho. Yote ni hikma ya Mwenyezi Mungu. Hayakuwa macho yetu kama macho ya samaki. Samaki ukimtoa nje akipigwa na jua linapiga kwenye jicho moja kwa moja. Naam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni hakimu. Fa in tawallau, iwapo wataipa nyongo habari hiyo wakaipinga, alyahudu wa nasara, hao mayahudi na manaswara, fa inna Allaha alimun bil mufsidin, Mwenyezi Mungu anawajua vyema wale wenye kufisidi katika dunia. Fayujazihim, atawalipa siku ya Kiyama. Qul ya ahla alkitabi, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sema kuambia ya ahla alkitabi, eli mlioshushiwa vitabu, nao ni Mayahudi na Manaswara. Taalau, njoni tukubaliane, ila kalimatin sawain, katika neno lililokuwa sawa sawa lilonyoka, bainana, baina yetu, wa bainakum, na baina yenu. Hiya neno lenyewe, alla na'budu illa Allah, kuwa tusimwabudu ila Allah, wala nushrika bihi shay'an, wala tusimshirikishe na chochote, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba, na wala asifanye baadhi yetu kuwafanya wengine kuwa ni miungu, min duni llahi, kinyume cha Mwenyezi Mungu. Kama ittakhadhat al-ahbar wa ruhban, kama walivyofanywa al-ahbar ni watawa wa Kiyahudi, wa ruhban na ni watawa wa Kinaswara. Wamefanywa kama Mungu watu, wanachosema wao ndio hicho hicho. Wanaweza kumsamehe mtu madhambi, wao wenyewe wanafanya madhambi, lakini wao wana uwezo wa kumsamehe mtu madhambi. Fa in tawallau, wakikataa hilo, wakaipa nyongo ni tauhidi na kumpwekesha Mwenyezi Mungu, faqulu, basi semeni nyie, antum lahum, nyie waambieni hao, ishhadu bi anna muslimun, Shuhudieni kuwa sisi ni Waislamu, tutampwekesha Mungu hata kama nyinyi hamtaki. Muwahiduna ni wenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Kisha wao wakaanza tena kurudia hoja yao ile ya mwanzo. Mayahudi wakasema mtume, sisi ni wafuasi wa Mtume Ibrahim na Ibrahim ni mtume wetu. Mayahudi walisema hivyo, na Manaswara pia wakasema hivyo. Naswara maana yake ni Mayahudi lakini wafuasi wa Mtume Isa, walikuwa wakati wa Mtume Isa. Wale waliokuwa wakati wa Mtume Musa wanaitwa Mayahudi. Bizamikum, anasema nini? Ya ahla alkitabi lima tuhajuna, kwa nini basi nyie mnahasimiana au mnatengeneza khasama fi Ibrahima, katika Mtume Ibrahim, bizamikum, kwa madai yenu ya uongo, annahu ala dinikum, kwamba huyo alifuata dini yenu. Wama unzilati tauratu wal injilu, wala haikuteremshwa Taurati na Injili illa min ba'dihi, illa baada yake kwa miaka 1975 tangu kufariki Nabii Ibrahim mpaka kuja Taurati ni miaka 1975. Sasa mtasemaje yeye kawafuateni nyie? Nyie mliokuja baadaye ndio mnawafuata waliopita. Hata mtu alokufa unasema ametangulia, maana wewe uko nyuma yake. Kwa hiyo ni hoja za kijingajinga hizi wakimletea mtume, lakini Qur'ani ikiwajibu. Afala taakiluni, hivi nyinyi hamna akili? Wanaambiwa ha antum, nyie hapo, haulai, enyi nyie, hajajtum, mumetoa hoja fima lakum bihi ilm, yani mmejadili katika jambo ambalo mnalijua, min amri Musa wa Isa, wazamikum, na madai yenu, annakum, kuwa nyie, ala dinihima, mnafuata dini ya Mtume Musa na Mtume Isa. Falima tuhajuna, basi sasa tena kwa nini mnataka kujadili na kuhasimiana fima laisa lakum bihi ilmu, kwa jambo ambalo hamlijui ila Mtume Ibrahim, min shani Ibrahim, katika jambo la Ibrahim. Wallahu ya'lamu, na Mwenyezi Mungu anajua habari yake Mtume Ibrahim. Wa antum la ta'lamuna, na nyinyi hamjui chochote. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukukia, tabri'atan li Ibrahim, kwa ajili ya kumtakasa Mtume Ibrahim. Ma kana Ibrahimu, hakuwa Mtume Ibrahim yahudiyan, hakuwa Myahudi wala nasraniyan, wala hakuwa Mnaswara, walakin kana hanifan, lakini yeye alikuwa ni mwenye kupondokea kwenye dini ya haki kwa kuziacha dini zote za batili. Mailan anil adyani, mwenye kuziacha dini zote, kuliha ila dini alqayyim, kwenda kwenye dini iliyokwima ikawa imenyoka. Musliman, alikuwa ni Muislamu, muwahidan, mwenye kumpwekesha Mungu. Wama kana minal mushrikin, wala hakuwa katika wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Inna aula nas, hapana shaka watu waliokuwa bora zaidi, ahaquhum, mwenye haki zaidi, bi Ibrahima, kwa Mtume Ibrahim, lalladhina tabauhu, ni wale walomfuata Mtume Ibrahim, fi zamanihi, katika zama zake. Wa hadha nabiyu, na mtume huyu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia ni bora zaidi kwa Mtume Ibrahim. Kwa sababu gani? Limuwafaqatihi lahu, kwa kuchukuzana sheria yake na sheria ya Mtume Ibrahim, fi akthari shar'ihi, katika sehemu kubwa ya sheria yake.
Walladhina amanu, na ambao wameamini pia ni bora zaidi kuliko nyie. Yani walioamini wakamkubali Mtume Muhammad, na Mtume Muhammad sheria zake nyingi zimefuata sheria za Mtume Ibrahim, hao pia ni bora zaidi kuliko nyie. Fahumul ladhina, hawa ndio ambao yambaghi, inatakikana yakulu, kuweza kusema nahnu ala dinihi, sisi tunafuata dini alokuja nayo Mtume Ibrahim. La antum, sio nyie Mayahudi na Manasara mnatuvunga. Wallahu waliyul mu'minin, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kutawalia waumini. Nasiruhum, kwa kuwanusuru, wahafidhuhum, na kwa kuwahifadhi. Walipoona wanashindwa, wakawatafuta masahaba kule Madina, wakaanza kuwa shawishi waingie kwenye dini ya Uyahudi na Unasara na waachane na Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qur'ani ikajibu, wadda taifatun, itena ingia kwenye toe, ni idghamu hiyo kamil. Wadda taifa, na kusoma kwake mdomo unatengeneza wate na unatamka kwe. Wadda taifatun min ahli alkitabi, wametamani kundi katika ahli alkitabi, lau yudhillunakum, lau kama watakupotezeni nyie, maana wao wamepotea. Wama yudhilluna illa anfusahum, na hakuna wanachoweza kupoteza ila nafsi zao wenyewe. Lianna ithma idhlalihim alaihim, kwa sababu madhambi ya kupotea kwao yanawarejea wenyewe. Walmu'minuna, na waumini walomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la yuti'unahum, hawawezi kuwatii fihi, katika jambo hilo. Wama yash'uruna, hawajui chochote habari hiyo. Bidhalika, kwa hilo hawalijui kwamba hawa wanaokwenda kuwashawishi ili waachane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na wafuate wao, kwa sababu wao wanaitwa ahlul kitabi, hakuna anayekubali kuwafuata. Ya ahlal kitabi, enyi mliopewa kitabu, lima takfuruna biayati llahi, kwa nini basi mnakufuru aya za Mwenyezi Mungu zilizokuja kwenye Qur'ani, almustamil ala na'ti Muhammad, zilizokusanya sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa antum tashhaduna, hali ya kuwa nyinyi mnashuhudia kwamba kwenye vitabu vyenu zipo sifa za Mtume Muhammad kwenye Taurati na Injili. Wa antum tashhaduna, maana yake taalamuna annahu haqqun, kwamba huyu mtume ni wa kweli, ni wa haki, sio mtume huyu kaja katengeneza yeye mwenyewe utume, la. Ya ahlal kitabi, yenyi mliopewa kitabu, yani Mayahudi na Manaswara wanaambiwa lima talbisuna, kwa nini mnavisha au mnachanganya alhaq bilbatil, haki mnaivisha kwenye batil, batil mnaivisha kwenye haki, bitahrifi watazwiri, wa kuharibu, wataktumuna alhaqa, na mnaificha haki. Wakati ule tumesoma aya za nyuma kule, walipoambiwa walete Taurati wasome habari ya rajmu na nini, wakawa wakisoma, wakifika pale wanaweka mkono, maana kipande kile hawakisoma. Na hivyo hivyo ndivyo walivyokuwa wanafanya wakati zikija sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwenye Taurati na Injili, wanasoma, ikifika pale wanaweka mkono.
Baadaye wakazifuta kabisa. Wataktumuna alhaqa, na mnaificha haki. Ai, maana yake naata nabii, sifa za mtume. Wa antum taalamuna, hali ya kuwa mnajua sifa hizi ni za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqala taifa, na wakasema kundi, min ahli alkitabi, katika hao Mayahudi na Manaswara, libaadhihim, kuambia wengi wenyewe, kuambia wenyewe kwa wenyewe, ili wasije wakatoka Mayahudi wakamfuata Mtume Muhammad, wala wasije wakatoka Wanaswara wakamfuata Mtume Muhammad, na waendelee kuwashawishi Waislamu waingie kwenye dini yao. Wanasemaje? Aminu billadhi anzala ala alladhi amana ala alladhina amanu, hebu nyie Mayahudi wafuasi wetu, nendeni mukamwamini, yani msilimu, billazi, muamini yale ambayo unzila ala alladhina amanu, kwa yale yaliyoteremshwa kwa wale ambao wameamini. Hayo myafanye wajha nahari, asubuhi mapema. Wakfuru bihi, na mkufuruni huyo Muhammadi na Qur'ani yake, akhirahum, jioni. Lengo lao nini? Wao wanataka waingie katika Uislamu, kisha wale Waislamu waone kwamba hawa ahlul kitabi wameingia katika Uislamu asubuhi hii, alafu jioni watoke watangaze hamna lolote huko, ili waweze kuwavuta wale Waislamu waachane na ile dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La'allahum, huenda hawa almu'minina yarji'una, wakarejea wakaiacha dini yao wakakufuateni nyie. Tunaelewa vizuri hapo eh? Hayo ndio malengo yao, lakini Qur'ani imetangaza habari zao, kwa hiyo wameshindwa kufanya. Idh yakuluna, wakati ambapo watasema maraja haulai, hawakurejea hawa Mayahudi kurejea kwenye dini yao, wakaacha Uislamu baada dukhulihim fihi, baada ya kuingia katika Uislamu. Wa hum ulul ilmi, na wao wana elimu, illa liilmihim, illa kwa kujua kwao butulanahu, batilifu wa dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo ndio malengo yao, lakini Qur'ani ikadhihirisha wao ndio wakabatilika. Waqalu aidhan, na wamesema vile vile, wala tu'minu, wala msiamini, tusadiku, msisadikishe, illa liman tabia dinakum, yani msimkubali ila aliyefuata dini yenu, msimsadikishe ila aliyefuata dini yenu. Hao wote msiwasadikishe Waislamu. Qala taala, anasema Mwenyezi Mungu aliyetukukia, qul lahum, waambia ya Rasulullah, innal huda hudallah, hapana shaka uongofu ni uongofu unaotokana na Mwenyezi Mungu, unatoka kwa Allah. Alladhi, uongofu ambao walislamu ni Uislamu, wama adahu, na usokuwa Uislamu, dalalun, ni upotevu. An yuta ahadun ma mithla ma utitum, kupewa mmoja wenu mfano wa hayo aliyoyapewa, min alkitabi walhikmati walfadaili, yani kitabu na utume na mambo bora, haitokei hivyo eh? Au yuhajukum, au kuwashindeni nyie Waumini, inda rabbikum, mbele ya Mola wenu siku ya Kiyama. Qul, waambie hivi, innal fadla biyadillah, fadhila na ubora uko kwa Mwenyezi Mungu, yeye yutihi man yashau, anampa mtakaye. Maana wao wanaona tabu Mtume Muhammad kupewa utume. Fa min aina lakum annahu la yuta ahadun mithla ma utitum, basi haya mambo yametoka wapi hayo, kwamba hawezi kupewa mtu yoyote mfano wa yale mliopewa nyie Mayahudi na Manaswara? Wallahu wasi'un, na Mwenyezi Mungu ni mkunjufu wa rehma zake, kathira alfadli, mwingi wa fadhila, alimun, ni mjuzi. Biman huwa ahluhu, nani anastahiki kupewa utume? Yakhtasu birahmatihi, anamhusisha kwa utume wake. Hapo rahma ina maana ya utume. Man yashau, amtakaye. Wallahu dhul fadli alazim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kubwa kabisa. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Tunaishia hapa inshallah taala. Mwenyezi Mungu akituwafikisha kesho tutaendelea. Leo tumeishia aya ya 74, na aya tulizosoma nyingi zimehusika na kutoa hoja juu ya Mayahudi, hasa hasa kumkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na hoja walizotoa wao za kwamba wafanye hila ili watu wasilimu kisha watoke katika Uislamu ili upate kuonekana Uislamu haufai. Lakini Mwenyezi Mungu amerejesha hoja zao na amethibitisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndiye mtume wa haki. Wallahu wa rasuluhu a'lam.